Few moments later.
Habari. Karibu.
Una jumba kubwa.
Sio jumba, linaitwa kasri. Unapofikiri na huo kutaka zile sadaka ni mchezo. Wewe umemdanganyaje huyu?
Mtumishi, leo ndo nimejitambua kwamba ni zaidi ya sanaa.
Wewe hebu usiniambie.
Najua kuigiza.
Maana nikasema huyu atakuja kweli? Mimi nitakwenda kwenye maombi, atakuja kweli? Sasa hapa maombi ninayarusha huko. Wacha nani atawaombea.
Unapiga tena.
Wacha nani awaombee. Kwa hiyo karibu ile nani?
Hapa tupo mwezi mzima.
Hapo ndio kumwambia mwezi mzima. Wewe ni mtaka kuniambia sasa hivi wewe umedada na penzi la kitumishi.
Tupo mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima. Unaamini?
Kwa hiyo nisikilize. Haya maombi wewe kupondeka moyo, sio wewe ni Bwana.
Yaani nimeona kama nimetokewa, nafsi imeniambia nenda kapate maombi ndio usafiri.
Unaelewa?
5 years of madness.
Mathayo 7:7.
Nisikilize, hilo ni pepo la nani la umauti lina isokota ukoo wenu.
Naomba maombi mtumishi sasa. Naomba tulikemee mtumishi, tulikemee.
Hilo ni pepo la mauti. Na ndio maana hata huyu mwenyewe unamwona ana pepo la mauti.
Tulikemee.
Naona kivuli cha pepo la mauti ni kwenye nyumba yenu, kwenye familia zenu, watoto wenu. Kwa hiyo bila kuombewa, na ni Mungu nani kakuongoza Bwana?
Na kabla ndege haijaruka imeniambia rudi kapate maombi kwa mtumishi.
Ndio. Umeona?
Kweli.
Umeona? Oh, Bwana ni mkubwa.
Niombe.
Bwana ni mkubwa.
Mtumishi.
Kakuongoza kwa sababu huyu angeenda na maji,
Mtumishi.
Napokea.
huenda angekufa huyu. Lakini kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya nguvu tulizonazo, kwa sababu ya nguvu tulizonazo, ndio maana amekupa kitu unyone mimi mtumishi.
Navunja. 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 Asante baba.
Umeona? Umeona? Mimi ninachotaka mimi ni kuombea. Ndugu yangu, usiongee.
Mtumishi, samani mtumishi.
Kunaonekana kuna pepo la nguvu za giza ambalo naandama nyinyi, familia ya ukoo wako wote uteketee.
Samani
Navunja.
Ukoo unaoteketee.
mtumishi.
Navunja mtumishi.
Samani mtumishi.
Ndio.
Kinachoniuma zaidi,
Ndio.
sijui ni shetani, sijui ni nini.
Ndio.
Nilikuwa nimepata taarifa mbaya. Unafahamu shemasi nani Dorcas yule wa kanisani?
Huyo ni mnafiki.
Amekuja ananiambia kwamba unatembea na mke wangu hapa kwako.
We, umeona balaa hili.
Navunja.
Wewe endelea kuvunja, wewe endelea kuvunja tu.
Navunja. Navunja.
Huyo ni mnafiki, ameshagombanisha watu wengi pale.
Navunja roho ya ugombanishi.
Mtumishi, naomba na mimi nivunje.
Navunja.
Au usivunje kwanza, nisikilize. Mimi ninachotaka nyinyi ni kuombea. Kwanza unatakiwa utubu. Unalielewa hilo?
Nitubu, nimefanya dhambi kubwa sana ya kumsingizia mtumishi, kumsingizia mke wangu.
Unalielewa hilo? Ndio.
Tuvunje.
Ndio. Kwa sababu hata ukisema Mathayo 7:6-8 sawa, inasema samee mara 7 70.
Tuvunje mume wangu, tuvunje. Ndio.
Tumsamee Mama Dorcas, pia tuvunje hizi nguvu ambazo zinasababisha umauti kwenye ukoo wenu.
Saa hizi usingekuwa na mimi mume wangu.
Mtu mpaka kaiahirisha ndege, unafikiri ni mchezo?
Navunja.
Mimi cha kufanya nitafunga tatu kavu kwa ajili yenu na kuvunja anga lote la umauti. Sawa? Na wewe pia, wewe hicho kilichokuleta hapa ni Bwana tu kakuvuta. Umenielewa?
Mtumishi, tuokoe mtumishi, tuokoe mtumishi.
Huenda umauti na wewe ungekukuta. Na huyo umauti ungemkuta kwenye ndege.
Naomba tufunge.
Mimi nitaokoa.
Tuungane na mtumishi kwenye kufunga.
Naomba tufunge mtumishi.
Kuanzia leo tutafunga tatu kavu. Sawa?
Mtumishi, au nimwache mke wangu huku umuombe?
Ndio.
Mimi nimekosa amani kabisa.
Hilo ndio jambo muhimu sasa. Hebu simama nikupongeze. Hebu simama.
Nafsi inakataa, mimi na mke wangu.
Nafsi inakataa kweli.
Nafsi inakataa. Mpaka unamuombea, nafsi inakataa.
Ndio.
Roho inaniuma.
Wewe nenda kapumzike, usilie. Wewe njoo ndani. Njoo ndani.
Mume wangu, ngoja tufunge hizo siku. Naomba uniombee.
Ngoja huyu nifunge naye hizo siku tatu kavu, alafu wewe utakuja.
Siwezi hata kumwangalia mke wangu.
Usimwangalie sana.
Kama mzuri sana.
Hiyo ni laana kumwangalia mtu ambaye mauti unaandama. Nani? Hiyo ni laana, sawa. Mimi huyu nitahakikisha nimemwombea, sawa. Wewe nenda kapumzike.
Baada ya kufumania kifo kitatu nifumanie mimi.
Umeona balaa hilo? Sasa wewe nenda.
Bwana ananena nami.
Sisi tutafunga tatu kavu.
Ananena nawe. Ananena nawe.
Achana naye, wachana naye.
Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio.